Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Kardinali Pietro Parolin, katibu mkuu wa Vatikani, Alhamisi tarehe 3 Septemba 2020 amewasili Beiruti nchini Lebanoni na kuadhimisha ibada ya misa takatifu kwenye madhabahu ya Bikira Maria wa Harissa kama kielelezo cha uwepo na mshikamano wa upendo kutoka kwa Baba Mtakatifu Francisko. Baba Mtakatifu Francisko anasema wananchi wa Lebanoni wameguswa na kutikiswa sana na mlipuko wa Beiruti ambao umesababisha maafa makubwa kwa watu na mali zao. Huu ni wakati wa kuanza upya kwa ujasiri, ari na moyo mkuu. Katika kipindi hiki kigumu, watu wa Mungu waimarishwe kwa nguvu ya imani na sala, daima wakiendelea kupyaisha ndoto ya nchi yao inayopendeza kwa kujikita katika ustawi na maendeleo fungamani ya wananchi wake. Watu wa Mungu katika ujumla wao wawe ni vyombo na mashuhuda wa haki, amani na maridhiano, tayari kusimama kidete kulinda ustawi, maendeleo na mafao ya wengi kwa kujenga utamaduni wa watu kukutana kwa kuishi katika hali ya amani, utulivu na udugu wa kibinadamu, chachu muhimu sana katika mchakato wa upyaisho wa mafao ya wengi. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisko anapenda kuwaalika waamini na watu wote wenye mapenzi mema Ijumaa tarehe 4 Septemba 2020 kufunga na kusali kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu nchini Lebanoni. Mlipuko wa Beiruti uliojitokeza hapo tarehe 4 Agosti 2020 umesababisha majanga makubwa kwa watu na mali zao. Tangu wakati huo, Baba Mtakatifu amekuwa akiyaelekeza mawazo na maneno yake nchini Lebanoni kama kielelezo cha mshikamano wa upendo. Anaendelea kutoa hamasa kwa jumuiya ya kimataifa kusaidia mchakato wa ukarabati wa Lebanoni, changamoto na mwaliko kwa watu wa Mungu nchini humo kushirikiana na kushikamana kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu nchini humo. Kardinali Pietro Parolin anasema umoja na mshikamano wa kitaifa ni chachu muhimu sana ya ujenzi wa Lebanoni, dhamana ambayo inapaswa kutekelezwa kwa kuzingatia misingi ya haki, ukweli na uwazi, kwa kujikita katika ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Kutoka studio za Redio Vatikani, mimi ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.